Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Kuna wenzake kama timu kabisa. Tunazungumzaje game ya leo ambapo Simba wamepata ushindi?
Game ya leo ilikuwa game tamu sana.
Ndio.
Kila mwana Simba, nashukuru wana Simba wenzangu, tumejitokeza kwa asilimia 99.9.1 kwamba tuwaachie, kwamba changamoto zilikuwa nyingi kwenye uingiaji kwenye nini, lakini nashukuru wana Simba tumejitokeza kwa wingi, tumeujaza uwanja, tumepata matokeo. Kila mwana Simba alikuja kuiona Simba ikiingia katika hatua ya makundi klabu bingwa. Nadhani ndio jambo ambalo limefanyika.
Performance ya klabu ya Simba leo imeonyesha kwamba ni ya hali ya juu kabisa. Yes. Unadhani katika mchezo huu ambao wamecheza leo hata kwenye ligi kuu utakuwa hivi hivi?
Huu ni moto wa Pep Guardiola mnene Juma Mgunda ambao ameuwasha tangia akiwa kule mjini Lilongwe Malawi, kwamba ni moto ambao hauzimiki na fire wala hauzimiki na blanketi, kwamba ni moto wa ajabu sana. Kwamba tumeuwasha katika klabu bingwa, tumeonyesha makali yetu kwenye prison, tumekuja tumempiga Dodoma, tumekwenda tumemfunga Primeiro de Agosto Rwanda, tumekuja tumemtoa leo. Kwa hiyo niwaambie kwamba leo tumejiweka fiti kuelekea tarehe 23, tunamtafuna mtani wetu, tunamchukua, tunampiga kama ngoma.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunampiga kama ngoma tarehe 23.
Sawa sawa.
Yeah.
Kuna wengi sasa hivi wanajiuliza kuhusu performance ya Juma Mgunda.
Yeah. Yeah.
Unamzungumziaje baada ya kuingia tu katika klabu ya Simba?
Juma Mgunda tangu aingie Simba kaifanya kazi nzuri ambayo kila mwana Simba amefurahi kwa uwezo mkubwa alioonyesha Juma Mgunda. Mimi nipenda kusema ni bonge moja la kocha na ni kocha ambaye anaweza kutufikisha mbali sana Simba katika mashindano ya kimataifa na kuweza kurudisha kombe letu la NBC na pia na kombe la FA.
Sawa.
Yeah.
Vipi sasa Phiri ana nini? Phiri ana nini katika kiungo hichi ambacho amekionyesha? Kuna wachezaji wengi ambao sasa hivi Simba wanafanya vizuri, lakini Phiri amekuwa kama ni chaguo la kwanza kabisa kwa mashabiki wa Simba.
Phiri anaifanya kazi kubwa na ndio maana tunamuita General MP, kwamba ukisema Moses Phiri mpigie na saluti kwamba ni mtu hatari.
Ndio.
Kwa hiyo ukizungumzia uwezo wa Phiri, mimi nadhani kauonyesha kwamba tumekwenda Malawi kawapiga, tumekuja hapa kawapiga, tumekuja kaenda Angola kawapiga, wamekuja leo kawapiga. Kwa hiyo mimi nadhani simzungumzii sana uwezo wake unaongea. Moses Phiri ni mtu hatari sana.
Tuame kidogo.
Yeah.
Mashabiki wa klabu ya Yanga sasa hivi wapo kwenye kimuemue kama nyinyi mlichokuwa nacho katika mchezo wenu wa kwanza, so huu wa pili.
Yeah. Yeah.
Mnahisi wenzenu katika upande wao wajiandae vipi katika mchezo ambao saa 3 wanacheza dhidi ya Al Hilal?
Mimi niseme kwamba nafasi waliipoteza wakiwa nyumbani, huko wamekwenda kuomba Mungu.
Ndio.
Kwamba ukiwa nyumbani ndio ufanye kazi nzuri, ukianzia nyumbani ufanye kazi nzuri. Maana walishindwa kufanya vizuri wakiwa nyumbani, na ndio maana leo kilichobakia ni kuomba Mungu. Kwa hiyo wafanye watakavyofanya, wapigwe watakavyopigwa, sisi tunawasubiri tarehe 23 tuje kuwamalizia.
Katika kile ambacho anazungumza kwamba watapindua meza kibabe, wewe unaafiki hicho?
Kule Uarabuni mimi naamini hakunaga meza, kule ni mazulia, mabusati, mikeka. Kwa hiyo mimi naamini kwamba leo hakuna cha meza, hakuna cha nini, watakaa juu ya mabusati, watafanya watakavyofanya, afu watarudi hapa. Sitamalizia tarehe 23.
Asante sana.